Hivi karibuni tumeona video ya Mbosso Khan Mshedede akiwa na Harmonize kwenye studio za Konde Gang Worldwide wakiwa wanafanya jambo. Ni jambo kubwa sana kumwona Harmonize pamoja na Mbosso Khan Mshedede wakiwa pamoja studio, na ni jambo ambalo watu wengi ama wafuatiliaji wengi wa muziki tukiliona tunaona kabisa hili goma ambalo linakuja litakalokuja kutoka litakuwa ni zinga la banga ama bonge la hit song linakuja ile kina manoma. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu ukizungumzia ubora wa Harmonize kwenye kuandika, ukizungumzia ubora wa Mbosso Khan kwenye kuandika, ukizungumzia ubora wa Mbosso kwenye kuimba, ukizungumzia ubora wa Harmonize kwenye kuimba, unaona kabisa ni miongoni mwa wasanii bora ile kinoma noma. Yaani ni collaboration ambayo inakutanisha wasanii bora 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 kwenye upande wa muziki wa Tanzania, kwa sababu Mbosso Khan ni msanii mkali sana, especially kwa Harmonize vile vile ni msanii mkali sana, na wamekuwa ni wasanii ambao ukiwapa collaboration ama ukiwashirikisha kwenye ngoma yako basi ujiandae, kwa sababu kivyovyote vile Harmonize ukimshirikisha kwenye ngoma yako lazima anataka kufanya jambo ambalo yeye aonekane ndio kaibeba ngoma. Vile vile kwa Mbosso Khan Mshedede ukimshirikisha kwenye ngoma yako anataka kuonekana yeye ndio kaibeba ngoma. So wanapokutana pamoja wasanii ambao kila mtu anatamani kufanya kitu bora, wanapokutana pamoja unaona kabisa ngoma ambayo inakuja kutoka itakuja kuwa ngoma bora ile kinoma noma. Kwa sababu nakukumbusha tu kama collaboration ya Mbosso Khan na D-Voice ile Tunapendana ilikuwa ni bonge la collaboration, ilikuwa ni collaboration ambayo D-Voice alipotezwa mule ndani kwenye ile ngoma. Ilikuwa ni collaboration bora sana, lakini mwenye ngoma alipotezwa, na this time around anaenda kukutana na Harmonize ambaye kwenye collaboration naye ni mtu hatari ile kinoma noma. Tunaona kuna ngoma kama ya Friendzone, kuna ngoma kama ya Me Too, ana ngoma nyingi sana, kuna collaboration amezifanya na Marioo, zote humo ndani Harmonize amefanya mabalaa ile kinoma noma. So collaboration hii inakutanisha wasanii bora wenye viwango vya hali ya juu kwa pamoja kwenye kazi moja. Ni collaboration bora, ni collaboration ambayo sijui itatoka lini, pengine mwaka huu ama mwakani, lakini itakuwa ni collaboration yenye viwango vya hali ya juu. Kwako wewe unahisi nani atampoteza mwenzake kwenye collaboration hiyo? Harmonize atapotezwa ama Mbosso Khan atapotezwa mule ndani? Drop comment yako kwenye upande wa comment, then mimi baadaye nitakuja kuipitia.